Kwa kweli tumewapatia dhamana kubwa sana. La kwanza ambalo ni waombe wataalamu wetu walioko Tume ya Mipango, Idara Kuu ya Takwimu, sekta zote ndani ya serikali, lakini pia sekta binafsi ni muhimu sana, na wadau wetu wa maendeleo. Kwa kweli dhamana hii ni kubwa sana. Kwanza walitambue hilo. Lakini la pili, kazi ya kuandaa dira inahitaji kuwekeza akili zetu, ubunifu wetu, kutengeneza kitu ambacho ni muhimu sana kwa mama Tanzania. Kwa hiyo, cha kwanza, dira nzuri lazima ijengwe juu ya taarifa na takwimu zilizo sahihi, ili tuweze sasa kujua kwamba je, kwanza dira ambayo utekelezaji wako unamalizika mwaka kesho, tumeishia wapi? Tulijiwekea malengo, tumetekeleza? Kuna sehemu, baadhi ya maeneo ambayo hatujafanya vizuri. Kwa hiyo tumepiga hatua, lakini tuna mapengo ambayo yamebaki. Lakini Idara Kuu ya Takwimu, niwaombe sana, kazi kubwa mnayo kuhakikisha kwamba takwimu zitakazotumika katika kuandaa dira yetu, kwa maana kwamba kwanza hapa tulipo tuko wapi kwenye maeneo mbalimbali ya maendeleo, ziwe ni halisia. Lakini sasa tutakapofika hatua ya mbele ya kujiwekea malengo kwamba katika miaka 25 ijayo tuwe tumefika wapi, nazo ziwe na uhalisia. Tusiweke malengo ambayo tuna hakika toka mwanzo kwamba hayatafikika. Idara Kuu ya Takwimu. Lakini Idara Kuu ya Takwimu nitakuwa nawaonea. Idara Kuu ya Takwimu mnakusanya takwimu na kuzichakata, lakini ziko sekta zinazohusika mbalimbali, hao nao wana wajibu wa kutoa takwimu zilizo sahihi katika zoezi lote hili. Idara zote lazima zihakikishe kwamba zinawapeni mchango ambao unatakiwa ili muweze kukamilisha hiyo kazi vizuri. Lakini pia si hizi idara tu za kiserikali na wizara, nimesema sekta binafsi. Uchumi wa nchi unaendeshwa sana na sekta binafsi. Serikali ni wawezeshaji zaidi kutengeneza yale mazingira ya sekta binafsi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana sekta binafsi, nao wawe mstari wa mbele katika kutoa takwimu, kutoa mawazo ya maeneo ya sekta zao walizomo ambazo zinaweza zikaharakisha maendeleo ya taifa letu. Na nirudie tena kuwaomba Watanzania wote kwa unyenyekevu kabisa, zoezi hili litaleta tofauti kama kila Mtanzania atashiriki kutoa mawazo yake, Tanzania yetu iende wapi kufikia mwaka 2050. Ni muhimu sana, na kwa nafasi ya pekee sehemu kubwa ya Watanzania sasa hivi ni vijana. Dira inayoandikwa sasa ni kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wajitokeze kuchangia mawazo yao, wasomi wa nchi hii, taasisi zote za kidini, za kiraia, wote wajitokeze. Hata Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, diaspora, nao wachangie katika kuhakikisha kwamba dira ambayo tutaiandaa inaakisi kweli matamanio ya Watanzania na tunachotaka ni nini. Tunataka nchi iliyoendelea, nchi iliyo bora. Lazima tuote huko mbele. Tujiwekee malengo makubwa yanayofikika, tusijiwekee vilengo vidogo vidogo hivi. Wenyewe wanasema sijui Afadhali ukiruka huko unaenda kwenye mwezi huko, ukishindwa kabisa basi uangukie kwenye nyota. Tujiwekee malengo ambayo ni makubwa, na Watanzania nina hakika kabisa wanao uwezo, wanao udadisi, wanao ubunifu wa kuandaa dira nzuri.